Naam, shukran sana Claire Nyako kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele ni kwamba wakulima wa kahawa kutoka kaunti ya Bungoma wameomba serikali kuimarisha bei ya kahawa pamoja na kutafuta soko ya bidhaa hiyo ili mkulima apate faida ya zao hilo ambalo linapandwa na wakulima nchini Kenya. Benson Makhanu, mwenyekiti wa mashirika ya kahawa katika kaunti ya Bungoma, aidha amewarai vijana kukumbatia ukulima wa kahawa ili kuendeleza kilimo hicho na cha kahawa ambacho kimekumbwa ama kimekumbatiwa na wazee wengi. Makhanu amesema haya katika mkutano wa mafunzo kwa wakulima pamoja na viongozi wa mashirika ulioandaliwa na benki ya Equity kuwahamasisha wakulima jinsi ya kuimarisha zao la kahawa na soko bora kwa ukulima wa kahawa ulioandaliwa katika eneo bunge la Kabuchai.
We have organized with the Equity Bank team. They are here with us. They are doing the capacity building on farmers or those who are doing with the coffee, so that they can be able to enhance productivity and then market linkages, so that they can be able to improve the members' livelihood. We have partnered with the Equity Bank so that they can be able to do it, because we have been unable to do such a meetings in the previous years. This is why we want to appreciate the Equity team that we have partnered so that we can be able to do as by the law and as by the principles of cooperatives.
Dola zikiwa zina, kwa sababu kahawa inauzwa kwa dola, dola zikiwa na exchange mzuri, mkulima atapata pesa mzuri. Wazee wamezeekea kwa kahawa, na ni jambo ambalo hata watu wengi saa hizi ukiangalia tukiwa hapa utakuta shirika la kahawa limewachiwa wazee, na kuna hatari ya shirika ya kahawa ama kahawa kama kilimo kufa, kwa sababu vijana wanaogopa. Kama baba alifanya kazi ya donkey work kwa kahawa, vijana wadogo hawezi kwenda kufanya kazi.
Mti wa kahawa jinsi unaweza linda alafu upate mazao. Tena wametuelimisha vile tunaweza fanya ili society sikuwe na mapato mengi, hata tuajiri wanafunzi ambao wamesomea kazi na wakulima, waende kwa wakulima wakitembelea, kuwafunza vile wanaweza tunza mti wao wa kahawa.